Hello, karibu sana kwenye chaneli yetu. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe. Sasa leo nimekuja kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukapata namba ya NIDA. Miongoni mwa sehemu ambako watu wengi wanafika lakini inawasumbua ni kuhusiana na NIDA. Yote kwa yote, ngoja kwanza tuende tukasearch NIDA katika browser Chrome NIDA. Utasearch tu NIDA. Ukisha click utaweza kuona. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza ni vitu gani ambavyo watu wengi wanafeli kwenye kutafuta namba ya NIDA ili bado uweze kufahamu. Kwa hiyo uta click hapo fahamu namba ya NIDA online service. Hapa sasa kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, kitu cha kwanza watakwambia uweke jina la kwanza. Sehemu ya pili watakwambia uweke jina la mwisho. Sasa miongoni mwa sehemu ambako watu wanasumbuka sana ni hapa, jina la mwisho. Jina la mwisho jina gani ambalo unatakiwa uweke? Kwa mfano unaitwa Juma Saidi Salehe, majina matatu hapo. Unachukua jina la mwisho kabisa lile Juma Saidi Salehe, unachukua jina la Salehe. Sijui umenielewa? Juma Saidi Salehe, unachukua la Salehe ndio unaliweka hapo. Ukiweka hilo la baba yako, basi moja kwa moja hii sehemu huwezi kupata. Na sehemu nyingine ni sehemu tarehe ya kuzaliwa. Tarehe ya kuzaliwa hakikisha kwenye namba ya NIDA ambayo umetumia tarehe inafanana na utayoiweka hapa. Lakini pia kuna sehemu jina la kwanza la mama yako, utaweka jina la kwanza la mama, na hapa utaweka jina la mwisho la mama. Jina la mwisho ni kama ulioweka hapa. Nielewa sijui hapo? Kwa hiyo hizi details zitakusababisha wewe uweze kupata kiurahisi. Mama yako anaitwa Alima, Alima sijui Juma Salehe. Kwa hiyo utaenda kulichukua tena Salehe. Sasa tutakuwa tumeelewana. Baada ya hapo unatakiwa uweke hizi namba hapa, unatakiwa uzijaze katika sehemu hii, then utatuma. Kwa hiyo ukishatuma taarifa zitakuja kama zilivyo, na namba yako utaweza kuiona na jina lako, kila kitu utaweza kuona. Kwa hiyo hapa ndio namna ambayo unaweza ukapata namba ya NIDA. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kufuata tu hizi step ambazo nimekuwekea hapa kwa umakini zaidi. Kama leo nimekuja kuambia hizi sehemu mbili, jina la mwisho na jina la mwisho. Unaona hapo? Kwa hiyo hizi ndio step ambazo unatakiwa kuzingatia sana. Yaani usichanganye hizi sehemu. Kwa hiyo subscribe, comment, like, share. Unaposubscribe usiache kugusa alama ya button ili mradi kila nitapokia video basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.